Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Imani ya Kikristo, tukiangazia mlango wa 15 kwenye Wakorintho wa kwanza, na yako mambo kadha wa kadha ambayo tunaangalia. Na wiki hii tumekuwa tukijikita kwenye kuangalia swala zima la dhambi, kwamba dhambi ni nini mbele ya macho ya Mungu, kwa nini Mungu anaondoa dhambi na dhambi inaondolewaje. Na kipindi kilichopita tulianza kuangalia jinsi ambavyo dhambi inaondolewa, na leo tutaendelea. Yako mambo kadhaa ya kuweka sawa pale, nami naamini utakuwa umepata kitu, utakuwa umepata uelewa sawa sawa. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi ni kukumbushe pia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 jioni mpaka saa 1, na siku ya Jumapili kuanzia saa 4:30 mpaka kwenye saa 6:30 saa 7 tunakuwa tuko live. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kupata mafundisho marefu, basi unaweza ukajiunga moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu, ama tunapatikana katika Twitter Space. Twitter Space tunaweka kwa njia ya sauti ili kwa wale ambao wana changamoto ya MB basi waweze kushiriki moja kwa moja kwa kutumia MB chache. Na ili uweze kupata link basi ni either ungeenda ukajiandikisha kwenye Twitter yenyewe ambayo tuna account kule ni Mwalimu Huruma Gadi na anakwenda, ama kama kwenye group la Telegram basi huwa tuna post hizo linki kila tunapokaribia siku hiyo ya Jumatano na kila tunapoingia siku ile ya Jumapili. Nawe unaweza ukapata linki basi na ukaingia moja kwa moja live ukashiriki. Na kupitia mafundisho yao marefu pia tunaweka utaratibu sasa wa kuanza kuwahudumia watu moja kwa moja pia live. Kama una changamoto ya afya na kadhalika na kadhalika, unaweza ukapiga moja, ukaangalia live na mwishoni tukakuhudumia. Ukawa umetuma ujumbe na ikifika mwishoni tunakuhudumia. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu ambalo tumekwisha kuliangalia. Tulikuwa tunaangalia dhambi inashughulikiwaje ama inaondolewaje. Na niseme tu kwamba of course namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia kila siku, na namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo basi nifanye tu urejesho mfupi. Tuliona katika Waibrania mlango wa 5 kwamba Mungu ameweka utaratibu wa namna ya kushughulikia dhambi. Na utaratibu Mungu alioweka ni kwamba katika jamii ya Israeli kwa mfano, alitoa mtu mmoja, na huyo mtu alikuwa ni Haruni, na Haruni akawa ndiye kuhani mkuu ambaye anaruhusiwa sasa kutoa matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hilo ni la muhimu sana ukalishika. Na tukaona kwamba huyu kuhani mkuu hachaguliwi na watu. Huyu kuhani mkuu anachaguliwa na Mungu mwenyewe. Kwa lugha nyingine, huyu kuhani mkuu hawezi kujiweka mwenyewe, lazima awe ameteuliwa na Mungu. Hawezi kuteuliwa na wanadamu, lazima awe ameteuliwa na Mungu. Ndio utaratibu ambao Mungu aliuweka. Na tukaona katika kitabu cha Walawi mlango wa 16 kwamba utaratibu Mungu alikuwa ameweka kwamba huyu kuhani mkuu maana yake ni kwamba angekuja ana dume moja la ng'ombe, alafu pia ana mbuzi ama ana kondoo. Na kwa maana hiyo basi huyu dume la ng'ombe pamoja na huyu kondoo ama mbuzi ni kwa ajili ya kupatanishwa nafsi yake yeye mwenyewe na familia yake. Lakini pia tukaona anatakiwa awe na mbuzi wawili pamoja na kondoo mmoja. Tukaona kazi ya hawa mbuzi wawili maana yake ni kwamba kura inapigwa na yule mbuzi mmoja, kura ikimwangukia anakuwa ni mbuzi kwa ajili ya Bwana, na mwingine anakuwa ni mbuzi kwa ajili ya kitu kinaitwa Azazeli.
Ama Azaleli. Ni Azazeli. Ngoja niangalie sasa nitamke vibaya, maana majina ya watu haya. Okay. Azazeli. Okay. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo tukaona kwamba huyu mbuzi ambaye ni kwa ajili ya Bwana ni Azazeli, sawa, Azazeli. Huyu mbuzi ambaye ni kwa ajili ya Bwana, okay, kuhani mkuu anachofanya akishafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake, anachukuliwa huyu mbuzi ambaye ni kwa ajili ya Bwana, anachinjwa. Damu yake inachukuliwa na hii damu inatumika kufanya upatanisho. Sawa? Kuna upatanisho, kulikuwa kuna upatanisho, kuna mambo kama mambo manne makubwa. Ngoja tuanze kuangalia. Kitu cha kwanza, hiyo damu inatumika kufanya upatanisho wa wana wa Israel na hema ya kukutania. Inafanya upatanisho wana wa Israeli na madhabahu. Inafanya upatanisho wa wana wa Israeli na patakatifu pa patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwa kuwa ile hema ya kukutania ilikuwa inakaa katikati ya wana wa Israeli, anasema machafu yao, yani uchafu wa wana wa Israeli, makosa ya wana wa Israeli na dhambi za wana wa Israeli ilikuwa imesababisha wao kutengwa na hema ya kukutania, kutengwa na madhabahu, kutengwa na patakatifu patakatifu. Ndio maana damu hii inatolewa kwa ajili ya kuleta upatanisho. Tuko sawa? Lakini hilo kitu cha kwanza. Alafu tuna yule mbuzi wa pili ambaye ni Azazeli. Sasa maana yake kuhani mkuu anaweka mkono juu yake. Akiweka mkono juu yake, anachoachilia anasema mstari ule ukienda kwenye Lawi 16:21, anasema na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mikono ya mtu aliye tayari. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Kwa hiyo unaweza ukaona maovu, alafu makosa na dhambi yanawekwa juu ya yule mbuzi. Alafu kuna yule kondoo sasa kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Angalia mstari wa 23. Anasema kwa ajili ya kuokoa muda nisome. Anasema naye ataosha mwili wake kwa maji ya mahali patakatifu na kuvaa nguo zake na kutoka na kusongeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu, na mafuta ya sadaka ya dhambi yatateketeza juu ya madhabahu. Kwa hiyo unaona kwamba yule kondoo sasa naye anachukuliwa, alafu inakuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Na of course baadaye yule mbuzi wa kwanza alikuwa amechinjwa kwa ajili ya damu ikafanya upatanisho na hema ya kukutania na madhabahu pamoja na patakatifu patakatifu, nyama na ngozi na kila kitu vinateketezwa nje ya kambi kama ambavyo Yesu Kristo alifanyiwa, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Sasa hiyo ilikuwa ni utaratibu leo katika Agano la Kale. Kwa hiyo nataka twende kwenye Agano Jipya. Kumbuka Haruni alikuwa ni kuhani mkuu katika utaratibu wa Agano la Kale. Kwa hiyo nataka sasa twende kwenye Agano Jipya tumwangalie Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu. Na ukienda kwenye Waebrania mlango wa 8, Waebrania mlango wa 8, hasa najua unasema mbona kama vitu vigumu vigumu hivi, usijali, utaelewa tu muda sio mrefu. Waebrania mlango wa 8 nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Anasema basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si ya wanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria ama torati.
watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Okay, anasema nielezee sasa hapa. Kwa anasema ile hema ya kukutania ambao kama unaikumbuka, ambako ilikuwa inapelekwa ile damu ya upatanisho kwa ajili ya kupatanisha na hema, kupatanisha wana wa Israeli na hema, pamoja na madhabahu, pamoja na patakatifu patakatifu, ilikuwa ni kimvuli. Musa alipelekwa juu ya mlima, akaonyeshwa hema ya kweli ya mbinguni inavyofanana, akaonyeshwa madhabahu ya mbinguni inavyofanana, akaonyeshwa na patakatifu patakatifu anavyofanana. Alafu akaambiwa atengeneze mfano wa hicho alichokiona kule mbinguni, ili hiyo hema ikae katikati ya wanadamu kama kimvuli, kama kopi, kama nakala ya kile ambacho kiko mbinguni. Lakini hema ya kweli na madhabahu ya kweli na patakatifu pa kweli ni mbinguni. Shika hilo. Kwa hiyo anasema Kristo sasa yeye ni kuhani mkuu wa hii hema ya kweli, wa hii madhabahu ya kweli na patakatifu patakatifu pa kweli. Ndio maana wakati mwingine napata shida sana watu wanawafundisha watu sijui kuvunja madhabahu, sijui kufanya nini madhabahu. Madhabahu ni moja tu kwa Mkristo, na hiyo madhabahu iko mbinguni, iko mbinguni katika hema ya kweli. Hizo nyingine mtu akija kuambia hadithi ya madhabahu, huyo mtu ajue anazungumza nini. Na ndio maana wote wanaofundisha masomo ya madhabahu lazima warudi kusoma kwenye Agano la Kale. Wanasahau kwamba sisi Agano la Kale halituhusu. Sisi tumeingia katika uhusiano na Mungu kupitia Agano Jipya, kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hatujaingia uhusiano na Mungu kupitia agano ambalo Mungu aliingia na Israeli pale Mlima Sinai. Na ninapozungumzia Agano la Kale na Agano Jipya, sizungumzii mpangilio wa vitabu kwenye Biblia. Nazungumzia maagano husika. Ndio maana umenisikia hapa nikisoma kitabu cha Lawi. Kitabu cha Lawi ni Agano la Kale. Okay. Kwa hiyo taratibu. Kwa hiyo sasa, kwa Kristo naye anatakiwa kufanya exactly kama alivyokuwa anafanya Haruni. Tofauti ni nini sasa? Tunasonga mbele sasa. Twende kwenye Waibrania mlango wa 9. Nitaanza mstari wa kwanza. Basi hata agano la kwanza ambalo ndo Haruni alikuwa analisimamia lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Umesikia hiyo? Kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ni hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano. Okay, ngoja nirekebishe kidogo. Kwa ule upatanisho haukuwa upatanisho kwa ajili ya patakatifu patakatifu, ulikuwa ni upatanisho kwa ajili ya patakatifu. Sio patakatifu patakatifu, kwa ajili ya patakatifu. Kwa sababu lile hema ulikuwa una uwanja wa nje, unaingia ndani, unaingia patakatifu, alafu unaingia ndani zaidi, unaingia patakatifu patakatifu. Kwa hiyo anasema na nyuma pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na maana yake zile amri 10 zilikuwa zimeandikwa katika mawe, na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. 6. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. 7. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Stop. Sikiliza. Kwa hiyo anasema sasa katika ile sehemu ya kwanza wanaingia makuhani wote, lakini kuanzia sehemu ya pili anaingia kuhani mkuu peke yake, na akiingia lazima aingie na damu, na alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka kwa ajili ya kushughulikia swala la dhambi. Sio kila siku. Sio kila siku.
Na hii natamani kama Wakristo wangeelewa, huo ni utaratibu wa kwenye Agano la Kale. Israel walikuwa wana siku moja katika mwaka ambayo hiyo siku ni siku ya nini? Wanaita the Day of Atonement, kwamba ni siku ambayo wanashughulika na dhambi, na kuhani mkuu ndiye alikuwa anaingia patakatifu kwa niaba ya watu wote kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya nafsi za watu wote, na alikuwa lazima aingie na damu. Lazima aingie na damu. Kwa swala la dhambi lazima, ukitaka kushughulikia, ukisema hivi, utaratibu alioweka Mungu wa kushughulikia dhambi ni kupitia damu. Pasipo damu hakuna upatanisho, pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana kila mtu alikuwa akifanya dhambi, kwa mfano hata makosa madogo madogo, alikuwa anachukua kondoo, anakwenda kwa kuhani mkuu. Anaenda kwa kuhani wa kawaida. Wanakagua yule kondoo, haukaguliwi wewe mwenye dhambi. You see, okay. Unapoungama kwenda mbele za Mungu, kusoma hata kwenye Agano la Kale utaona kwamba aliyekuwa anakaguliwa ni kondoo. Kondoo anatakiwa asiwe na mawaa, asiwe na hatia, asiwe na dosari ya aina yoyote. Kondoo akikubalika, maanake wewe umekubalika. Maanake ni kwamba kondoo akikubalika, maanake damu yake imekubalika. Kwa kuwa damu yake imekubalika, maanake ni wewe umekubalika. Kwa hiyo ulikuwa haukaguliwi wewe, hauangaliwi wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni picha ya nini? Kwamba leo hii mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo alivyokwenda mbele za Mungu kutolewa kama dhabihu, maana yake ni kwamba amekubalika. Kwa kuwa yeye amekubalika, maana yake na wewe umekubalika. Kwa hiyo unakubalika kwa sababu Yesu Kristo amekubalika. Haukubaliki kwa sababu ya wewe, unakubalika kwa sababu ya dhabihu na sadaka iliyotolewa kwa ajili yako. Sasa ni kitu cha muhimu sana tunatakiwa tulielewe hili. Wakristo wengi bado hawajaelewa hilo. Hawajui kwamba wanakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo. Haukubaliki mbele za Mungu kwa sababu ya sadaka yako, kwa sababu ya hela yako uliyoitoa katika kwenye bahasha. Kinachokufanya ukubalike mbele za Mungu ni sadaka, damu, dhabihu ya Yesu Kristo. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo anasema huo ndio utaratibu ambao ulikuwa umewekwa. Kwa hiyo sasa unajiuliza, kwa mfano watu wanaosema kwamba twende tukaungame dhambi, tushughulike na dhambi, mnatumia nini? Maanake pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi. Ngoja, kwa kuwa tuko kwenye Waebrania 9:5 nitarudi hapo. Twende hapo hapo kwenye mlango wa 9 nikuonyeshe kitu. Twende kwenye mstari wa 23. Anasema hivi. No, sio mstari wa 23, turudi nyuma kidogo. Mstari wa nianze mstari wa nini? Nianze mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Anasema, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, alitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano iliyoamriwa na Mungu. 21. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivyonyunyizia damu hivyo hivyo. 22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ngoja nisome mstari wa 22 kwenye Biblia ya nini katika Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi, naam, kadiri ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi zao zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Na dhambi zao zinaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Kwenye Biblia ya Neno anasema hivi, kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi. Ngoja nikusomee na kwenye TKU tuone anasemaje. TKU anasema hivi, sheria inasema kwamba karibu kila kitu kinapaswa kutakaswa kwa damu. Dhambi haziwezi kusamehewa bila sadaka ya damu. Dhambi haziwezi kusamehewa, dhambi haziwezi kuondolewa pasipo sadaka ya damu. Sasa nikuulize wewe rafiki ambaye kila siku unaungama dhambi zako, huwa unatumia damu gani? Unatumia damu gani? Maanake anasema pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi, pasipo damu kumwagika hakuna msamaha wa dhambi. Wewe huwa unatumia damu gani? Huwa unatumia damu gani? Ninyi ambao mkikutanika kwenye ibada, aidha kwenye fellowship yote katikati ya wiki au siku ya Jumapili, alafu mnasema mnafanya maombi ya kuungama dhambi, huwa mnatumia damu gani?
Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, na hata kusema natumia damu ya Yesu, unatumia damu ya Yesu wewe kama nani? Maana yake anayeruhusiwa kutoa damu ni kuhani mkuu peke yake, na wewe sio kuhani mkuu. Kuhani wako mkuu ni Kristo. Unasema mchungaji wangu na askofu wangu na nabii wangu ndo kuhani wangu mkuu. Okay, kama askofu wako na mchungaji wako na nabii wako ndo kuhani wako mkuu, nikuulize, Kristo mmemfukuza kazi? Maana yake Biblia inasema Kristo ni kuhani mkuu kwa mfano Melkizedeki milele. Kwa hiyo tumwamini nani? Tuamini wewe na dhehebu lako mnaosema kwamba kiongozi wako ndio kuhani mkuu, ama tumwamini Biblia inayosema kwamba Kristo ni kuhani mkuu wa Wakristo? Kwa kama Kristo ni kuhani mkuu wa Wakristo na yeye ni kuhani mkuu kwa mfano Melkizedeki milele, maana yake ni kwamba mchungaji wako, nabii wako, mtume wako, askofu wako hawezi akawa kuhani wako mkuu. Na kwa maana hiyo anayeruhusiwa kutoa dhabihu ya dhambi ama dhabihu sadaka ya dhambi kwa ajili ya dhambi ni kuhani wako mkuu ambaye ni Kristo. Sasa turudi tuangalie Kristo amefanyaje hiyo kazi. Tunarudi mstari wa 6. Waebrania 9:6. Anasema okay, Waebrania 9:6 anasema basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima wakiyatimiza mambo ya ibada. Anasema lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. 8. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndio mfano wa wakati huo uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinazotolewa zisiweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. 10. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Sasa sikia 11. Anasema lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Sasa kumbuka ukombozi wa milele ukisoma Waefeso 1:7 na Wakolosai 1:14, maana yake ni msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunaweza tukaondoa neno ni ukombozi wa milele tukaweka msamaha wa dhambi. Kwa hiyo akiisha kupata msamaha wa dhambi wa milele. Kwa hiyo ina maana ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi tulioupata ni wa milele. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. 13 anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo anasema nini rafiki? Anasema Kristo ambaye ni kuhani wetu mkuu, kupitia damu yake aliingia katika hema ya kweli, akaingia katika patakatifu, akatupatia ondoleo la dhambi la milele, akatupatia msamaha wa dhambi wa milele, msamaha wa dhambi wa milele. Hilo lilifanyika lini? Lilifanyika takriban miaka 2000 iliyopita. Na in fact kurudi kwenye Ufunuo 13:8 lilifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo damu iliyotumika kuondoa dhambi zetu ni damu ya Yesu Kristo, na ilitolewa, anasema imetolewa mara moja tu, ikatupatia msamaha wa dhambi wa milele. Kwa hiyo wewe unayesema unafanya ungamo la dhambi kila siku, unaingia sijui kwenye Jumapili mkikutanika kufanya ungamo la dhambi, mnafuata utaratibu upi? Kwa sababu utaratibu wa Agano la Kale ilikuwa kuhani mkuu anafanya hiyo kazi mara moja tu kwa mwaka, hafanyi kila siku. Katika Agano Jipya kuhani wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo ameingia katika hema ya kweli patakatifu, ameingia mara moja tu milele. Kwenye Agano la Kale alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka. Katika Agano Jipya kuhani mkuu ameingia mara moja tu milele, na akatupatia ondoleo la dhambi milele. Katika Agano la Kale alikuwa anafunika dhambi kwa muda.
Mpaka mwaka unaofuata. Walikuwa hawafanyi kila Jumapili, walikuwa hawafanyi kila Jumamosi, walikuwa hawafanyi kila Sabato, ilikuwa ifanyike kila siku. Sasa leo hii kwenye makanisa tunafuata utaratibu upi? Utaratibu wa Agano la Kale hatuufuati na utaratibu wa Agano Jipya hatuufuati. Kwa hiyo inatufanya sisi tunakuwa nani? Tunafuata utaratibu upi? Agano la Kale hatupo, Agano Jipya hatupo. Kwa hiyo inatufanya nini? Inakuwa zaidi tunafuata utaratibu ambao haujasema kwenye Biblia. Zamani nilikuwa natumia lugha kali sana, nasema kwamba tumekuwa kama wapagani vile. Lakini niiache hiyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe tathmini. Unamwamini Yesu ni kuhani wako mkuu, then amini kwamba dhambi zako zimeondolewa milele. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.